Ni mahafali ya tano ya chuo cha Moonshine Training Institute wilayani Ngara mkoani Kagera yaliyohudhuriwa na mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro akiwa mgeni rasmi na kuwatunuku wahitimu wote astashahada na stashahada katika fani mbalimbali walizosomea. Aidha, mbunge wa jimbo la Ngara Ndayisaba George Ruhoro katika hotuba yake chuoni hapo amewasisitiza wahitimu wote kuwa wabunifu katika fani walizosomea ili kujikimu kimaisha na kujikita zaidi kwenye fani nufaishi.
Tukiweza kuintroduce kozi nyingine ya clinical officer ama vyovyote vile, mnajua zinavyokuwa, namba ya wanachuo itaongezeka kwa kasi kubwa. Nenda mkalitafakari hilo. Kitu kingine ni kuweka elimu ya muda mfupi, short course za miezi 2 mpaka miezi 3. Nataka niwaambie, mwaka huu mimi nimenunua mitambo. Mnajua mitambo, ma excavator hayo, mahwililoda, mimi nimenunua mitambo ya zaidi ya bilioni 1. Hiyo mitambo nilionunua mwaka huu, mwendeshaji wa mtambo mmoja kama humlipi milioni 1.5 kwa mwezi, haendeshi ule mtambo. Hiyo ni mshahara, na kila siku endayo kwa Mungu ni shilingi 70,000, kwa sababu anakuambia yale madude yanamtetemesha siku nzima, hayo mamitambo. Sasa ndugu yangu, hata dereva wangu mimi sasa hivi siko naye hapa, ilibidi nimpeleke VETA Shinyanga. Sasa nilikuwa nataka nafasi za vijana wangu kama 6 waende wakajifunze ili waje wahudumie ile mitambo niliyoinunua mimi mwenyewe. Maana wale wengine nao wachukua wananilingia. Sasa mimi wa kwangu ninao, si niwapeleke wasome waendeshe mitambo yangu? Ndugu zangu, nimetafuta nafasi zaidi ya 6. Nimehurumiwa, nimepewa nafasi moja na nimemtanguliza dereva wangu aende akasome. Ndugu yangu, nakwambia hivi, mimi mitambo ninayo. Anzisha kozi fupi hapa ya kuendesha excavator uone kitakachotokea hapa. Ni miezi 2, ada ni milioni moja moja. Nakwambia ndani ya miezi 2 unaingiza milioni 300, 400 mpaka 800. Mimi mitambo nakuletea kwa sababu ili ufanye ile pale si miezi 2, nakuletea moja na kuwekea pale dude pale. Nakupa mtambo, wanakuwa wanafundishwa kwa zamu. Hata kule nilikuwa namuuliza kijana wangu, vipi huko? Ah, mheshimiwa, nimeendesha tu dakika 3 tu. Yaani wanakupa shika, weka gia, si kanyaga hivi, balance huku, bwana umeelewa, shuka, anaingia mwingine. Ndugu zangu, hizo kozi fupi zinakuletea kitu kinaitwa quick money. Ni fupi, unapata hela nyingi ndani ya muda mfupi. Na ndugu yangu, watu wanachotaka kule ni ujuzi. Nakwambia kuna mtu anasoma certificate ya Kiswahili. Ametoka ameenda kusoma certificate ya Kiswahili, hata kufungua barubu hawezi. Lakini amerudi nyumbani na cheti, certificate tataki, si inaitwa tataki, si inaitwaje, cheti amekuja nacho nyumbani, amemaliza certificate ya Kiswahili. Sasa hata kabeji hajui hata kuichuma. Wazazi mpo? Sasa short course zina manufaa yafuatayo. Moja, hawa wanaoendelea, bahati mbaya hawa wametoka wamemaliza, wale waliobaki anaweza kapata nafasi ya kujiunga na yeye na hiyo short course. Kwa anaondoka na hii inaitwa community development, lakini anajua kuendesha nini? Excavator. Nataka nikwambie, yule mimi nile wale miongoni mwa wale nilio waajiri, kuna kijana mmoja ana diploma ya community development. Ninaye mimi, siku moja naweza nikamleta mkiniita tena katoa ushuhuda. Anaendesha excavator ya kwangu namlipa milioni 1.5. Sasa wewe ukimaliza certificate ya community development pekee utakuja kulipwa lini kwa mwezi milioni 1.500,000? Unaweza ukaipata baada ya miaka 20 au 18 ukiwa kazini. Huo ndio ukweli. Sasa mimi mmeniita nije niwe mgeni rasmi, lazima niwapeleke kwenye direction iliyo sahihi ili watu wakitoka hapa, kwa sababu wengi ni Wangara na mimi ni mbunge wa Ngara na nataka watu wangu wafanikiwe.
Ni lazima tufanye modeling, ni lazima tufanye blending. Kozi zinazotolewa hapa tuziembed na vitu vingine. Huo ni mfano mmoja. Mwingine, fedha zote za serikali za manunuzi 80% zote zinakwenda kwenye manunuzi. Bungeni tunapitisha bajeti ya zaidi ya trilioni 44. Zile trilioni 44 serikali haichukui kazigawa. Zile fedha zote wananchi wanazipata kupitia taratibu za manunuzi. Ninakuomba Ruzike, haraka sana iwezekanavyo, mwakani weka kozi tena, utakuwa chuo cha kwanza Tanzania cha kufundisha kozi hiyo. Weka kozi inaitwa, unaweza ukaitaje? Unaweza ukaita, kuna sehemu nilikuwa nimeandika. Unaweza ukaita Master of Government E-Procurement System. Nawapa vitu. Mwaka huu mwezi wa 4 nilianzisha kampuni. Nilimchukua binti moja anazaliwa Rulenge, nikamweka pale. Nilimtafuta mtu wa ugavi wa halmashauri ya wilaya Ngara atoe training orientation namna gani anaweza kafanya manunuzi. Yule binti ana degree ya masuala ya urban planning. Alipewa orientation namna gani tunaweza tukaomba tenda za serikali. Nataka nikwambie, tokea mwezi wa 4 mwaka huu, jana wamenitumia bank statement, nitakuonyesha Ruzige, waweza kafikiri ni story. Jana wamenitumia bank statement, utasoma mwenyewe, nitakuonyesha. Lakini hatukuingia darasani kusoma hiyo elimu ya manunuzi ya serikali na taratibu na nini unatakiwa kuwa nacho wewe kama mhitimu wa kitu chochote kile ili uweze kunufaika na fedha za serikali. Tulifundishwa na yule bwana wa manunuzi wa halmashauri ya wilaya Ngara ndani ya saa moja kwa simu na kwenye mtandao. Baada ya pale vijana walifuata taratibu, immediately wakaanza kuingia kwenye mifumo ya manunuzi ya serikali na wakaanza kuomba fedha za serikali. Sasa kama wewe una bahati, una chuo kama hiki, unashindwaje kumchukua mkuu wa manunuzi wa halmashauri ya wilaya Ngara aje hapa afanye orientation? Hata mngesema kesho hawa wasiondoke, wasubiri hapa kesho waje wafundishwe. Nataka nikwambie, ukiweza kuelewa ule mfumo wa manunuzi ya serikali, kesho kutwa unaanza kazi kwenye simu au kwenye laptop. Kazi zote za serikali, iwe kufyeka barabara, iwe kurunda mawe, iwe kuchimba mitaro, iwe kutoa elimu ya ustawi wa jamii, iwe si chochote, iwe kufagia, iwe kununua tishu, manunuzi yote ya serikali yanapita kwenye mfumo unaitwa NeST, National E-Government Procurement System, NeST. Kuingia NeST unatakiwa uwe na simu janja kama hii. Unafungua hapo NeST, unaingia jina lako, unaweka jina lako. Umezaliwa wapi? Mimi Bukoba, Muleba, unaweka. Una miaka mingapi? 18 kabisa au 20. Una namba ya NIDA? Ndio, unaweka namba ya NIDA. Haya, wewe unataka serikali kuiuzia nini? Mimi nataka serikali kuiuzia 1 2 3. Baada ya hapo, ukishamaliza usajili, unalipia sio ni kama 60,000 70. Baada ya kumaliza usajili, unabonyeza okay, unatuma, wanakutumia control number, unalipia. Baada ya kulipia, serikali inaanza kukutumia kazi kwenye simu yako. Unatumiwa kazi, unachagua hii naweza, hii siwezi. Nini kinachofuatia baada ya kupata kazi? Wewe ni mhitimu, umeondoka hapa, umeanzisha kampuni yako. Ama achana na kampuni, umeingia kama sole proprietor, yani kama wewe, kwa kutumia TIN namba yako na kitambulisho chako cha NIDA. Ukishapewa mkataba, kila kitu unatumiwa kwenye simu, huhitaji kwenda Dar es Salaam wala Dodoma. Unaweza kuwa huko kijijini kwetu Katerere, unapiga hela za serikali, tenda za serikali. Kila kitu ni kwenye simu. Labda utaondoka kama kuna vitu unatakiwa ununue, uwapelekee. Unanunua, unawapelekea, unaandika kwenye mtandao nimewaletea, na wenyewe kwenye mtandao wana confirm tumepata, tuma account benki, wanakutumia pesa yako. Unapata wapi mtaji? Ukishapewa mkataba na serikali wa kupeleka kitu fulani, nenda nao benki. Benki yoyote watakupa sharti moja, fungua account hapa. Ile hela benki wanakuingizia kwenye ile account uliyofungua, unachukua fedha unalipia vile vitu. Serikali inachukua mzigo wake, halafu hela zinalipwa kwenye ile account, benki wanakata hela zao, wewe unabaki na salio lako.
Hapo vipi? Hapo vipi? Ninawapa funguo, niko ninawafungulia milango, niko ninawapa kodi. Wahitimu wangapi mnanielewa? Nyosha mikono. Good, shusha mikono. Sasa mimi nimetoka chuo kikuu, wakati nasoma digrii yangu ya kwanza ya sheria, mwaka wa pili nilikuwa na makampuni mawili na shirika lisilo la kiserikali moja. Nikiwa mwaka wa pili. Nimetoka chuo kikuu mpaka leo sijawahi kuandika barua ya kuomba kazi kwa mtu yeyote. Mpaka leo nazungumza mbele yenu, sijawahi kuandika barua, mimi fulani fulani naomba nafasi hii, sijawahi. Na sina mpango. Ndugu zangu, elimu mliopewa ni yenyewe. Mmefundishwa community development, mmefundishwa masuala ya business administration, mmefundishwa ICT. Tena kama ICT ni kama fundi, hauwezi kulala njaa. Yaani ndugu yangu, huwezi kulala njaa. Mmefundishwa ICT, mmefundishwa kufundisha watoto wa chekechea, mmefundishwa masuala ya secretariat. Nataka niwaambie, elimu mliopewa ndiyo inayotolewa dunia nzima. Kinachobakia ni wewe kujiongeza baada ya kuwa umepata hiyo elimu. Baada ya kupata elimu yako, ujiongeze sasa. Ujifunze maisha yanavyokwenda, utafsiri fursa zilizopo kwenye jamii, uzichangamkie na uanze kutajirika. Niwaombe wazazi wale ambao tuna watoto wanaendelea, hakikisheni tunawalipia wazazi wanakamilisha elimu yao vizuri kwenye chuo chetu cha Moonshine. Wale tuliohitimu, twendeni tukawe mabalozi, tuhakikishe watu tunawaleta Moonshine. Mimi niko naye Ruziki, nimeshakwambia hii kozi weka, hii inaitwa ya manunuzi ya serikali. Shika mic useme naweka. Usio nani, shika mic useme naweka kabisa. Tusikie.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuahidi kwamba kwa namna jinsi ulivyolisema, kuanzia Jumatatu mtaaluma uko wapi? Naomba usimame. Haki hapa hapa tunamaliza maelekezo. Tafadhali anza kuifuatilia hii program ambayo anatushauri Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ikiwezekana hata wanaohitimu tunaweza kawapoze hata kwa siku mbili wakatoka wamepata refresher. Gharama ya kumlipa huyo mgavi wa halmashauri tunayo.
Mimi nitatoa mwenyewe, hawa wapewe nani? Wapewe nani? Wapewe somo. Natoa mwenyewe, lete invoice hapa, mimi nakupa hela.
Tumepokea mzee.
Hai.
Mpigie makofi sana mgeni rasmi kwa malipo hayo.
Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie halmashauri ya wilaya ya Ngara ndiyo halmashauri iliyopata tuzo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya vizuri kwenye kuelewa na kutumia mfumo wa manunuzi ya serikali Tanzania. Hiyo ndiyo Ngara inayoongozwa na Ruhoro. Hiyo ndiyo Ngara ninayoitaka. Na hivi ninavyoviona mimi na namna ninavyoona dunia inakwenda, ndio maana nakwambia vitu hivi vifundishe hapa. Nataka nikwambie utapata watoto, utapata wanachuo wengi wa kutosha na hatutokuwa na uhaba baada ya miaka miwili.